Tulioifind out na jinsi lebo ya FDLR ilivyomuua ambassador wetu Luc Attanasio pamoja na bodyguard wake pamoja na dereva wake, na walikuwa nani pamoja na wa Italian wawili. Njoo jinsi hii, njoo jinsi ilivyo. Rebo ya FDLR ilienda ikanani ikawatoa. Ilipowatoa sasa kwenye gari wakanani ikawapeleka kwenye nani bush ya hiyo ya nani ya Virunga huko karibu ya Goma. Baadaye sasa ilipowakamata ikanani chenye iliwakamatia ilitaka nani kwenda muile gari ili ikaseche labda ione kama walikuwa na pesa ama vitu mwa hiyo gari ya WFP yetu. Ndivyo ilivyo. Baadaye sasa wakanani walipo sasa rebo ilipo kamata hao watu wote pamoja na ambassador wetu wakawapeleka kwenye nani kwenye hiyo forest. Walipowapeleka sasa kwenye hiyo forest, baadaye sasa hiyo rebo ya FDLR ikaanza kunani kupiga marisasi. Baadaye wa security sasa wengine ambao bado hatujajua inawezekana ni wa Democratic Republic of Congo, wa nani wa National Security, yani Virunga National Park, wakahear nani the guns fire, yani wakahear the noise of the guns. Baadaye sasa wakakimbia kunani kuwatawala, wakakuta sasa lebo ya FDLR imeua ambassador wetu wa nani Luc Attanasio pamoja na dereva wake pamoja na nani na bodyguard wake. Na nasikia kwamba walikuwa na Waitaliani wengine wawili ambao security ya nani ya Virunga National Park ilitaka kutawala, lakini wakanani nao wakawapiga marisasi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hiyo lebo ya FDLR ni yipi? Ni group ambayo ili left the Rwanda in 94 genocide. Ni group ambayo iliua wenye Rwanda Watusi in 94 genocide. Baadaye ikakimbilia kwenye nani huko kwenye forest ya Virunga nani huko Democratic Republic of Congo karibu ya huko Goma, ndipo ilikokimbilia ikaenda kuisha huko nani ikaenda kuishi huko. Ni wauaji waliokimbia nani waliokimbia walipomaliza kuua wa nani Watusi. Ndo jinsi ilivyo, kama mlikuwa hamjawajua. Kitu kingine pia ambacho wakati nilisafiri kuja huko nani muinchi yenye siwezi ongea, nilienda kambini. Nilipoenda kambini, kuna bwana mmoja ambaye ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tunajuana, ambaye hiyo rebo ya FDLR imemwambia kwamba na yeye aende kujiunga yeye awe mkuu wa hiyo rebo, ase watakuwa wanampatia mshahara wa 10,000 USA dollar. Lakini huyo bwana rafiki yangu alipita na anawakataria akasema, sitaki mimi kwenda kujiunga na nyinyi FDLR, sitaki endelea nani, sitaki enda kwenda kuua watu, kumwaga damu, sitaki, hata mnipe bilioni ngapi siwezi mimi kujiunga na nyinyi. Huyo bwana alikuwa anaishi kambini mwinchi moja ambayo siwezi nani ongea, ambayo iko mpakani na nani inakuwa na mpaka wa Democratic Republic of the Congo. Baadaye sasa nani na ninasikiaga kwamba hiyo lebo ya FDLR na wauaji wengine uwaga wanatoka kwenye refugees ziliyoko muhiyo nani muhiyo nchi. Kwa hiyo FDLR pamoja na wauaji wengine ambao wanaitwa Red Tabara pamoja na wengine, Red Tabara nadhani inatokea mwinchi ya Burundi, na FDLR nayo ilikuwa nani humo mu forest. Sasa inatafuta wa nani, inaenda inakamata watoto na watu wengine wa refugee waliokimbilia mu hiyo nchi, inawadanganya danganya, inawapatia pesa ase iende kujiunga emo kusudi iende kunani, iende kuua watu in Democratic Republic of the Congo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo habari ya kusikitisha ndio hiyo. Walituuia ambassador wetu kwa sababu gani? Kwa sababu ya walichomuuia na walichouia wao wafanyakazi wengine ni walitaka kuwanyang'anya vitu vyao. Ndio walizania labda wako na pesa katika hiyo gari, walitaka kubeba vitu vyao vyote. Ndivyo ilivyo. Hii kweli ni habari ya kusikitisha sana.
Hiyo lebo ya FDLR pamoja na Red Tabara pia iliwahi enda nani nchini Rwanda, ikaenda kuua yeko watu. Ilipoenda kuua yeko watu, ikaenda ikaiba nani mbuzi za Wanyarwanda, ikaenda ikaiba ng'ombe za Wanyarwanda, ikaenda ikaua watu kule Rwanda. Baadaye ikaenda ikaua pia watu wengine. Na pia hao walebo wa FDLR pamoja na hao wa Red Tabara na wengine waga wanakimbilia nchi ya Burundi, na waga wengine wanakimbilia hiyo nchi nyingine ya neighborhood country of Democratic Republic of the Congo. Wanaenda wanajipeleka mu makambi, baadaye wanajiita sena wao ni Wakongomani, ni wakimbizi. Na wakati wamesha left nani, wamesha left National Park Virunga, na wakati wameshaua Wakongomani wengi. Ndivyo ilivyo. Sawa, mengine taongea kwenye next video. Asanteni sana. Evangelist Helen, African Queen of Peace, mtetezi wa haki za binadamu na wa Mama Press Menimo. Merci.